Hiyo bado naomba kwa heshima zako kama unaweza nipa kile ambacho tunajiita utambulisho, ijapokuwa uhitaji utambulisho wewe.
Mimi naitwa Jason Sagini, ukipenda pia askofu mkuu wa michezo ulimwenguni, yani the Sports Archbishop. Mimi ni mwanahabari wa michezo haswa kwenye anga za redio, lakini pia mtangazaji wa soka, lakini pia michezo mingine mingi ndani na nje ya uwanja.
Tuongelelee benchi la ufundi la Gor Mahia, kwa maana kuna tetesi ya kuwa kocha msaidizi ambaye anajulikana kama Zico, ambapo ni mwanandinga wa kitambo wa Gor Mahia na wakati huu anawajibika pale kuhakikisha kuwa amempa usaidizi kocha Mihic.
Ndio.
Kuna figisu figisu ambazo zinaenezwa ya kwamba anajaribu kulemaza shughuli za kocha.
Kitu ambacho tumekiona uwanjani sasa hivi ni ule mgongano wa benchi la ufundi la Gor Mahia na kocha Mihic. Lakini hatujajua bado ndani kunaendelea nini katika benchi la ufundi na pia upande wa kocha Mihic. Maana kwamba sisi tunachokiona uwanjani na nje ya uwanja ni ule mgongano tu, lakini hatujui kinachoendelea kule ndani. Maana kwamba milango inapofungwa mara mingi hujui kinachoendelea kule ndani. Lakini nafikiri kwamba mgongano huo ama mkorozano huo huenda ukapelekea Gor Mahia kutoweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Kenya msimu huu, na kwamba ukiangalia jana walikuwa nafasi yao bora kuweza kupanda kilele mwa jedwali la KPL, lakini wakashindwa kufanya hivyo, na kwamba timu ya Polisi walifungwa siku ya Ijumaa na Ulinzi huko Ulinzi Sports Complex. Kwa hivyo ni kwamba wakiendelea hivi hivi, na tunaamini kwamba huenda ikalemaza kabisa performance ya Gor na pia huenda ikawafanya kutoendelea kucheza katika viwanja vya soka nchini Kenya. Kwa ukiangalia Gor Mahia sasa hivi wana mechi moja kibindoni, lakini mnapoendelea kuwa na migongano nje ya uwanja pia inaathiri wachezaji ndani ya uwanja. Unakuwa angalia kwa mfano jana anasema kwamba huenda labda wamewazuia wachezaji fulani kuweza kucheza. Maana kwamba naamini kwamba sasa hivi kocha wa Gor Mahia Mick ameamua kwamba labda huenda hatacheza timu au wachezaji wa timu za kigeni, maana kwamba anawazia kuweka ndani wazao wa taifa la Kenya. Kwa hivyo hili pia huenda likachangia performance ya Gor na pia huenda wakakosa kushinda ubingwa msimu huu.
Ile hali ya kuwaweka uwanjani wazawa wa nchi ya Kenya na kuwapuuzulia wachezaji wa kigeni, unadhani ni msimamo wa kocha ama benchi la ufundi kwa ujumla?
Sasa hapo ndio kuna ule mkwaruzano na kwamba hatujui kocha anataka nini na pia benchi la ufundi anataka nini, kwamba awali kocha alikuwa amepiga marufuku benchi lake la ufundi katika michezo ya awali, na kuelekea mchezo wa jana pia unaona kwamba kidogo alitaka mabadiliko afanyike fulani, lakini benchi lake lilikataa kufanya mabadiliko yale. Kwa hivyo na kwamba kidogo kocha anasema hiki, benchi linasema hili. Kwa hivyo huenda ukawa labda ni kuangalia, maana kwamba kocha anasema kwamba wale ambao wanatakiwa wacheze na benchi la ufundi ndio ni wazuri, lakini yeye aone kwamba ni wazuri. Kwa hivyo nafikiri wanafaa wakae chini pamoja wote kwa ujumla wakubaliane, je, tunaelekea wapi, na kwamba naamini kwamba hivi karibuni Gor Mahia ifanye uchaguzi na ina rais ambaye ni Rachel amekuwa pale kwa muda mrefu, ina rais msaidizi mpya Sali Bolo. Naamini kwamba wanafaa wachukue nafasi hiyo kuweza kuja kurekebisha benchi la ufundi ambalo huenda likaathiri matokeo ya Gor msimu nchini Kenya.
Jana katika uwanja wa Dandora pale ambapo Gor Mahia ilikuwa na titiga na timu ya Sofapaka ambapo walitoka draw ya Wahid bin Wahid, kuna mashabiki ambao walijawa na jazba wakisema kuwa Zico must go, wanatoa kauli mbiu kama hiyo. Sasa we kauli mbiu kama hizi ukizisikiza we unajihisije?
Bila shaka sitahisi vizuri, maana kwamba Zico ameitoa timu hii mbali. Amekuwa kocha msaidizi pale kwa miaka mirefu, amekuwa kocha wa timu kwa wakati fulani pia akiwa timu ya taifa pia. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameisaidia Gor Mahia kwa asilimia fulani, licha kwamba huenda akawa na mapungufu yake sasa hivi, lakini labda hapo awali pia usahau kwamba ameisaidia Gor. Kwa hivyo kusikia maneno kama kwamba labda anafaa ondoke ndio yatanikwaza, maana kwamba najiuliza hivi mashabiki wao wanajua kwamba Zico amesaidia timu hii kwa kiasi fulani ama kwa kiasi gani? Lakini labda huenda ikawa ndio wakati ambao labda umefikia kuweza kugeuza meza na kuachia wengine kuweza kuja kuwa viongozi klabuni pale. Lakini mimi ninachoamini kwa sasa hivi ni kwamba wanafaa wakae chini, wafanye mazungumzo, wajue shida iko wapi na tunaitatua vipi ili kuweza, yani kwa manufaa na kwa mustakabali wa wachezaji na timu na pia baji ya timu ya Gor kwa miaka ijayo, na kwamba klabu itasalia, wachezaji watakuja watakwenda, kocha atakuja atakwenda, atakuja Zico atakwenda, lakini Gor itasalia pale pale. Kwa hivyo lazima waweze kuwazia njia mwafaka kwa manufaa na mustakabali wa Gor kwa miaka ijayo.
Kwa maana kocha alikuwa anadai ya kuwa alirushiwa vikorokoro na baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia uwanjani Dandora, na ndio ilipelekea yeye kujawa na jazba akaamua kutoka. Na wengi ambao walikuwa wanasema kuwa ile hali ya kocha kutoka katika uwanja na yeye ndio mkubwa wa benchi la ufundi, hiyo hali inaweza lemaza yani shughuli ama makali ya wachezaji uwanjani.
Uko sahihi kabisa 100% kwamba Mwanzo kabisa kocha ndiyo ana hisia, ni mtu kama mimi. Na mara mingi katika soka ukipandwa na hisia huwezi kujua utakachokifanya. Na huyu ni kocha ambaye anafaa kwamba anakufunzi timu ambayo ni mabingwa mara 20 nchini Kenya, yani ndio the most successful club hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kisa cha yeye kuondoka uwanjani kabla mechi kuisha, hiyo pekee inatoa timing wachezaji wa timu ya Gor. Lakini pia inaonyesha kwamba labda kocha ameamua kwamba bwana, nawaachieni timu yenu na kwenda. Kwa hivyo naamini kwamba alichokifanya kocha Mihic jana uwanjani Dandora hakifai kabisa kama kocha, maana kwamba wewe ni sura ya timu. Tunapokuona Mihic tunaona kwamba wewe ni Gor Mahia. Tunapokuona nahodha timu ya Gor Mahia tunajua kwamba wewe ni Gor Mahia. Kwa hivyo mara mingi tunapomwona kocha anaiuza nembo na sura ya timu ya Gor. Kwa hivyo kisa alichokifanya Mihic jana naamini kwamba hakustahili na kamwe anafaa waombe radhi mashabiki wa Gor na kwamba hiyo si picha nzuri hata kwa benchi, lakini pia hata kwa wachezaji timu ya Gor Mahia.
Unadhani pembejeo zipi ambazo wanaweza kuhakikisha kuwa wamemdhibiti kocha huyu? Kwa maana wanasema kuwa ni jamaa ambaye ana vikorombwezo vya kupitiliza. Juzi juzi ameonekana kwenye video wakicelebrate baada ya Gor kupata ushindi, alafu kuna mchezaji ambaye alimbeba mgongoni. Wakati fulani pia uwanjani kule maeneo ya Machakos, ambapo ulipata kama kocha alikuwa wanajibizana na baadhi ya wale ambao wako katika benchi la ufundi.
Naamini kwamba mwanzo kabisa, unajua mara mingi hata kule tunajua kwamba mara mingi kunapokuwa na mtafaruku kati ya kocha na benchi la ufundi au mchezaji na kocha au mchezaji na benchi la ufundi, mara mingi si vizuri kuliweka hadharani. Ni vizuri mkwenda nyuma pazia mkalisuluhisha huko nyuma, lakini si kuja hadharani na kuitoa picha hiyo mubashara kwa mashabiki, lakini pia kwa umma nzima, na kwamba hiyo pekee inakwenda kufifisha kabisa ile sura na ile fomu ya timu, maana kwamba tunapoona vitu kama vinafanyika nje ya uwanja ama ndani ya uwanja pia, unajiuliza kwamba je, hivi klabuni hapa kuna viongozi na viongozi hao wanafanya kazi gani? Je, wanajua kwamba hii ni timu ambayo ikikwenda kucheza katika michuano ya CAF msimu ujao, kama watashinda ligi msimu huu, wakati katika michuano ya CAF iwe ni shirikisho ama kombe la Champions League, wanabeba sura ya taifa. Kwa hivyo pia wanafaa wajue kwamba viongozi wa timu hii wanajua wajue kwamba it's not about Gor Mahia pekee, bali pia kama taifa kwa jumla, kwamba ukizungumzia mpira wa soka Kenya unazungumzia vilabu vikubwa viwili, Gor Mahia na FC Leopards.
Nimeshukuru sana bwana.
Asante.
Asante. Bana, nimesemezana na bingwa ambaye anajulikana kama askofu wa mpira wa miguu humu nchini ambaye anajulikana kama Sagini. Tumeongelelea ishu mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kuongelelea vitu ambavyo vinatuhusu zaidi. Sasa niko na baadhi ya wale ambao njoo njoo njoo. Unaitwa nani?
Naitwa Diana Washera.
Diana, ningependa kujua siku ya leo unashabikia timu gani?
Harambee Kenya.
Harambee Kenya.
Yeah.
Unaona ushindi ama tutakuwa tumepoteza?
Hawa tunaua. Chinja ua.
Mabao mangapi?
3-0.
3-0.
Yeah.
Mashallah, ndo mechi hii hapa kufuzu kombe la dunia mwaka 2025 kule Morocco, raundi ya mwisho kabisa, na ikiwa leo tutakuwa tunashinda basi tutakuwa tukifuzu kwenye mashindano yale ya kuelekea kule nchini Morocco. Kumbuka kwamba tuliweza kuwapiga Uganda kwenye raundi ya pili na hivi sasa tunacheza na taifa la Cameroon, taifa ambalo bado halijaweza kufuzu kombe la dunia, lakini itakuwa ni mara ya kwanza ama itakuwa ni Kenya ikirejea tena kwenye kombe la dunia baada ya kuweza kufika kule mwaka 2024 kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Dominiki. Dakika ni 90.